Oh, hallelujah. Kuna uwepo wa Mungu jioni ya leo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Roho Mtakatifu, asante kwa maneno haya matukufu, na asante kwa sababu ya nuru nyingi inayoachiliwa katika kuyafafanusha ya maneno, na asante kwa ualimu wako jioni ya leo, maana unatufundisha mwenyewe. Ni katika jina la Yesu Kristo, kanisa la Mungu liseme amen. Hallelujah. Petro anawaandikia watu wote, anasema bali ninyi ni mzao mteule. Kimsingi, fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka sura 19 mstari wa 5. Petro alikuwa ananukuu kutoka Agano la Kale, lakini maneno haya yako tofauti kidogo na maneno yaliyoandikwa katika Agano la Kale. Biblia kwenye Agano la Kale Kutoka 19 mstari wa 5, Biblia pale inasema hivi. Sasa basi, mstari wa 5, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, umesikia hayo maneno, na kulishika agano langu, umesikia hayo pia, ndipo kwa wana wa Israeli ili wapate kuwa tunu kwa Mungu, peculiar, ili wapate kuwa watu wa kipekee kwa Mungu. Aliwaambia ikiwa, which means kile kitu kilikuwa conditional, kilikuwa kina masharti. Huwezi ukawa tunu, mtu wa kipekee bure bure, lazima utimize masharti fulani. Na unajua watu wanahubiri namna hiyo Agano Jipya. Ni makosa kuhubiri namna hiyo katika Agano Jipya. Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo. Oh. Kwa hiyo tukishindwa kwa namna fulani kulishika agano lake na kuisikia sauti yake, hatutaweza kuwa tunu kweli kwake. Lakini angalia mstari wa 9 unavyoongea wa Petro wa kwanza sura ya 2. Naomba uje hapo na Biblia yako. Biblia pale inasema ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Hapana. Hayo maneno ya ikiwa katika Agano Jipya hayapo. Anasema bali ninyi ni mzao mteule. Sio ikiwa mtafanya hivi na hivi mtakuwa mzao mteule. Bali ninyi ni mzao mteule. Bali ninyi ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Yaani ninyi ni mali ya Mungu, mnamilikiwa na Mungu. Sema amen. Na Mungu ametupa hadhi hiyo tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani tukaingie katika nuru yake ya ajabu. Unaona kwenye Agano Jipya hakuna sharti lolote. Kwa nini? Kwa sababu upande wa sharti alitimiza Yesu kwa niaba yetu. Alifanya Yesu kwa niaba yetu. Haleluya. Na sisi tunarithi baraka zote za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa sababu ya Yesu Kristo tunastahilishwa kupokea neema hii. Kwa hiyo kile kipengele cha ikiwa alifanya Yesu kwa niaba yetu, na sisi tunapokea baraka za Mungu za kuwa watu wateule wa kipekee, milki ya Mungu, kuwa taifa takatifu kwa sababu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema tupate kuwa tunu kwa Mungu. Kwa Mkristo ni tunu kwa Mungu, ni peculiar. Ni peculiar.
Ni mtu wa kipekee kwa Mungu. Mkristo ni mtu wa kipekee sana kwa Mungu. Nataka tuzungumze jioni ya leo juu ya upekee wa Mkristo. What makes you different? What makes you unique? Kitu gani kinakufanya wewe uwe wa kipekee? Kitu gani kinakutofautisha na watu wengine? Tutazungumza mambo machache, labda kama kweli tatu. Mambo matatu. Yapo mengi, lakini kwa sababu ya muda wetu tuzungumze mambo matatu yanayokufanya wewe uwe mtu wa kipekee hapa duniani. Hallelujah. But ye are a chosen generation, a royal priesthood and holy nation, a peculiar people. A peculiar people. Kitu gani kinafanya Mkristo awe wa kipekee? Jambo la kwanza, Mkristo yuko ndani ya Kristo. La kwanza, angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana unapatikana huku mwisho. Usiende Agano la Kale. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Biblia inasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia yote iko ndani ya yule mwovu. Dunia yote iko ndani ya shetani. Yohana anasema lakini sisi ni tofauti. Watu wote wako ndani ya mwovu, wako katika utawala wa shetani, wanatawaliwa na shetani. Watu wote unavyoona katika ulimwengu wa roho kumegawanyika sehemu mbili, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa giza. Yule rafiki yako ambaye hajaokoka yuko katika ufalme wa giza. Sasa dunia yote yakaa katika yule mwovu, yote, lakini sisi tu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1 mstari wa 13, Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Siku ile uliposali sala ya toba, ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile siku ulihamishwa kutoka katika nguvu za giza, kutoka katika mamlaka ya shetani, kutoka katika utawala wa shetani, ukaondolewa kutoka kwa shetani, kutoka ndani ya yule mwovu, akakuhamisha. Sema amen. Hebu sema alinihamisha. Haleluya. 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 Kwa tunapotembea namna hii unaona watu, kuna watu wako gizani na kuna watu wako nuruni. Unaona maeneo yana majina mbalimbali. Kule kwa shetani kunaitwa gizani, kunaitwa pia ndani ya yule mwovu, lakini pia kunaitwa mautini. Yesu akasema ninyi mmepita kutoka mautini mmeingia uzimani. Mmepita kutoka mautini. Sasa rafiki, unapokuwa umetoka ndani ya yule mwovu uko kwa Mungu, kuna kitu cha tofauti sana. Usidhanie tu kwamba ni hadhi tu. No. Biblia inasema siku moja watu walimpa, wanafunzi wake walimpa habari juu ya wale wa Galilaya ambao Pilato alichanganya dhabihu zao na damu yao. Umesoma story kwenye Luka. Hiyo story iko kwenye Injili ya Luka sura 13. Pilato alichanganya damu zao na dhabihu zao. Watu kutoka Galilaya, unakumbuka ule msafara walisafiri Wanatoka Galilaya wanakuja Yerusalemu wakati Yesu akiwa na umri wa kama miaka 12. So unakumbuka hiyo hadithi, si ndio? Watu wa Galilaya ni kawaida yao walipokuwa wanakuja huku kwenye hekalu la Sulemani Yerusalemu, walikuwa wanakuja kama msafara, watu wengi pamoja. Na safari hii nyingine, ukiacha ile safari Yesu alipokuwa mtoto mdogo, walisafiri tena. Pilato akamisunderstand, akadhani ni maandamano, akaachilia askari wake. Alikuwa na kikosi cha farasi, kikosi cha askari 5,000. Alidhani ni uasi, wanataka kukataa utawala wa Rumi. Akaachilia askari wake waende kuwaua wale. Wakaenda wakawakatakata mapanga. Damu ya dhabihu ambazo walikuwa wameenda kutoa hekaluni, kondoo, mbuzi, ng'ombe, dhabihu za dhambi, walikuwa wameenda kuabudu Yerusalemu. Wakaeleweka vibaya. Kwa hiyo wale kondoo wakapigwa mapanga na wanadamu pia wakapigwa mapanga. Sasa watu wanakuja kumpa habari Yesu. Wanasema Bwana, Bwana kumetokea majanga huko. Yaani watu walikuwa wanatoka Galilaya wanakuja Yerusalemu kuabudu. Pilato bwana ametoka huko na hasira zake, amewakata kata mapanga, damu ya ng'ombe na ya mwanadamu vikachangamana. Kwa tafsiri yao walikuwa wanadhani kwamba wale watu ni waovu kuliko watu wote. Kwa Yesu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wabaya kuliko Wagalilaya wote? Akamwambia, hata na ninyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Halafu na yeye akawaongezea story nyingine. Akawaambia kwamba au mwadhani pia kwamba wale watu walioangukiwa na mnara. Umeshafika Injili ya Luka sura 13. Okay, njoo hapo Injili ya Luka sura 13 mstari wa 4. Sasa tuchukue historia ya Yesu. Anasema, au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Siloamu, kwenye kile kisima ambacho Yesu alimwambia yule kipofu aende kujiosha, kulikuwa kuna mnara mkubwa kama ule mnara tunao Mnazi Mmoja. Kwa kuna mnara mkubwa wa kumbukumbu fulani. Siku moja wakati watu wamekaa pale chini, watu 18, si ilikuwa ni kwenye mkutano au ni kitu gani, kile kimnara kikaanguka kikawapitia wote pale chini, fwa, watu 18 wakafa papo hapo. Yesu naye akawauliza swali, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Mstari wa 5 akasema, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Yesu anatuambia kama wangekuwa wametubu wakampokea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wasingeangamia namna hiyo. Kuna majanga yanawapata watu kwa sababu wako katika ufalme wa yule mwovu. Yule mwovu ana uhuru wa kuwafanya anachotaka. Anaweza akaamka tu asubuhi akaamua akamate mguu wako, jicho, kichwa, kiuno, tumbo, akaamua afanye kile anachokitaka. Lakini Yesu akasema, lakini kama wangekuwa wametubu isingewezekana. Hakuna ajali bwana wewe. Wewe unapita ukuta umesimama miaka yote, unapita wewe ndio ukuta unakuangukia. No. Upo hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Hakuna ukuta utakaoanguka mpaka utimize kusudi la Mungu katika maisha yako. Hakuna mnazi utakaoporomoka ukupitie kabla hujatimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Sema amen. Hakuna mambo ya bahati mbaya. Hakuna ajali ya gari kutokea ikachukua maisha yako kabla hujamaliza kazi yako hapa duniani. Sema amen. Sema amen. Wewe ni mtu wa kipekee. Sio mtu wa kuchinjwa tu kama kuku. Maisha yako yanalindwa na Mungu. Biblia inasema malaika wa Mungu hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Sema amen. Oh, hallelujah.
Ukiwepo wewe kwenye gari, hiyo gari inaweza kuwa ikaepuka ajali kwa sababu ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana atatuma malaika watakuokoa kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee. Sema amen. Hebu sema mimi ni mtu wa kipekee. Hakuna mnara kuanguka juu yangu. Upo ulinzi wa Mungu. Haleluya. Hata akina Pilato hawatakasirika ovyo ovyo na kukatakata mapanga wakati bado una kusudi la Mungu. Haleluya. Hakuna mwehu atakayekuja na jiwe lake na kuku. Unajua ilikuwa ni bahati mbaya, ni bahati mbaya. Alikuwa anapita kichaa akaja akampiga jiwe kichwani akafa. No, malaika walikuwa wapi? Haitatokea kwako. Nasema haitatokea kwako. Haleluya. Mkristo ni mtu wa kipekee. Shetani hawezi akafanya vyovyote anavyotaka juu yako. Upo ulinzi wa Mungu. Anasema bali ninyi ni mzao mteule. Ayabasaka lopraskori rimanda. Bali ninyi ni mzao mteule, ni taifa takatifu. Anaposema ni milki ya Mungu, ninyi, you are God's own people, ni watu wa Mungu mwenyewe. Hallelujah. Can you imagine Jehovah saying from heaven, anasema yule ni mtu wangu. Mungu anaangalia anasema yule ni mtu wangu. Oh, that's my man. That's my girl. Yule ni binti yangu. Yule msichana wangu mimi. Yule mvulana wangu mimi. Hallelujah. Shetani akasema maneno haya mbele za Mungu, akasema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Anamwambia Mungu, sasa Ayubu anakucha bure? Wewe si umemzungushia ukigo nyuma na mbele? Si umemzungushia ukigo nyuma, si umemlinda? Which means shetani alikuwa anajaribu kumfikia Ayubu, anashindwa. Alikuwa anajaribu, anaparamia ule ukuta wa umeme wa kiroho, vidole vinaungua, anaamua kuachia. Anasema lazima Ayubu lazima yamkute, akijaribu inashindikana. Hapa akazungumza jambo jingine, je, wewe hujamzungushia ukigo nyuma na mbele, na mali yake umebarikia, nayo inaongezeka katika nchi. Ayubu alikuwa anaishi maisha ya ajabu, ana ulinzi na ana baraka za Mungu. Mali yake inaongezeka tu, mpaka shetani anasikia wivu. Ayubu anabeba mizigo inaenda sehemu nyingine kuuza, shetani anatamani ajali itokee, lakini hakuna ajali kwenye gari la Ayubu. Mzigo unafika na anauza na anapata faida. Haleluya, haleluya. Rafiki, hayo ndiyo maisha yako. Ni maisha ya kwenda mbele tu na ya kwenda juu tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema hatua za mwenye haki zimehesabiwa na Bwana. Hatua za ukiona mtu amekufanyia hiana ofisini, machungu ofisini yakasababisha ufukuzwe kazi, ujue wakati wa wewe kuondoka pale ulikuwa umefika. Hakuna mwanadamu anaweza akafanikiwa hivyo juu ya maisha yako. Kwa nini? Hatua za mwenye haki zimehesabiwa na Bwana. Mungu anajua 2018 utakuwa wapi, unafanya nini. Hakuna bahati mbaya, maisha yako yamehesabiwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu sema, maisha yangu yamehesabiwa na Bwana. Hakuna pepo wala mzimu anayeweza kuniingiza katika mambo ambayo hayajahesabiwa na Bwana juu yangu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Mkristo ni mtu wa kipekee, peculiar, mtu wa kipekee. Wakati wote jihesabu namna hiyo kwamba wewe ni mtu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umehamishwa kutoka gizani. Jambo la pili, upekee wako. Unao uhai wa Mungu ndani yako. Watu wa Mungu, kuna uhai wa namna mbalimbali. Kuna uhai wa wanyama, kuna uhai wa ndege, kuna uhai wa samaki, kuna uhai wa wanadamu.
Na kuna uhai wa Mungu. God's kind of life. Uhai wa Mungu unaitwa zoe kwa Kiyunani. Uhai wa kibinadamu unaitwa sukei. Zoe ni aina ya uhai ule alionao Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Sasa wanapenda kufundisha jambo hili, natumia mfano huu ninapofundisha hili somo. Wangapi wanafahamu rabies? Kichaa cha mbwa. Unafahamu ugonjwa unaitwa kichaa cha mbwa? Nani amewahi kumuona mgonjwa wa kichaa cha mbwa? Umewahi kumuona? Nilipata video moja ya mgonjwa wa kichaa cha mbwa Nigeria. Yaani yule bwana kikifikia level ya juu kichaa cha mbwa, mtu anaanza kubweka kama mbwa. Huyo sasa hata kama ni baba yako wanakushauri kimbia. Yaani na yeye ana sumu pale alipo. Akikung'ata na wewe ndio umeondoka hivyo. Mgonjwa wa kichaa cha mbwa akianza kuhangaika anang'ata watu, polisi wanapiga risasi, hawamwachi. Yaani ni kama mtu ameshika bunduki anaua watu. Akikung'ata ni kama umeumwa na wewe, umeng'atwa na mbwa mwenye kichaa. Hata kama alikuwa ni mpenzi wako, yakimkuta ukijifanya umempenda sana ukakaribia na unapeleka mkono na wewe bado muda mfupi na wewe unaanza Kwa nini mwanadamu abweke kama mbwa? Kwa sababu anakuwa amepokea uhai wa mbwa ndani yake. Anabadilika. Anaacha tabia za kibinadamu, anaanza tabia za kimbwa. Umewahi kuona shule ambapo nyau paka wote wanaenda kujifunza kulia nyau? Unaifahamu hiyo shule? Kwamba paka wanafundishwa, sema nyau. Kuna darasa la namna hiyo? Akizaliwa anazaliwa na uhai wa paka ndani yake. Automatically anaishi kama paka, anaanza kulia kama paka. Ng'ombe hafundishwi kulia ng'oo. Akizaliwa hiyo inakuja automatic. Ili Mungu ambadilishe mwanadamu awe kama yeye, alimpa uhai wake. Ili tuwe na tabia za kiungu, tufanye mambo ya kiungu hapa duniani, Mungu alitupa uhai wake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5.